Welcome to Heavenly Breath TV, Principles of Life in Christ.
Neno likisema kitu unaona exactly what the word is saying. Inafika mahali sasa tutoke katika dimension ya hearing tuanze kuona life reality of the word of God. Na ukifika hiyo dimension, mpendwa, unakuwa umeanza kwenda mbali sana. Tena hautaanza kupingana na neno la Mungu, maana utaona reality katika lile neno ambalo linaku instruct kwa nini limesema hivi. When you are seeing what the word is saying, unakuwa umeona kila the outcome of that word. Ukishafanya hilo neno, matokeo yake. Kuona neno, mpendwa, ni dimension kali sana. Bwana asifiwe sana. Kuona vile neno linasema hata kuhusu ndoa, hata kuhusu maisha, hata kuhusu kazi, ni dimension kali sana, kiwango ya kwamba ukishaona vile neno linasema, linakuonyesha kila kitu kuhusu hiyo area ambayo limesema, kwa nini limesema hivyo. So tena uanze kuuliza ati kwa nini limesema hivyo. Watu wengi huwa wanasikia tu neno, na kusikia peke yake haikupatii solution kabisa ati kwa nini neno limesema hivyo. Inakupatia in parts, but seeing is most powerful area. Si Mungu ametupatia common sense ya kuona na kusikia. Powerful ni gani? Ukienda kwa koti useme ati nilisikia alisema, na useme niliona, nani atashinda kesi? Niliona. Lakini ukisema ati mimi nilisikia, wewe utabaki hapo na mambo yako. Ulisikia na nini? Uliona? Ati nilisikia James aliiba microphone. Ulisikia? Nani alikwambia? Are you sure? Evidence iko wapi? Kama uliona unaweza provide evidence na ukiwa na ujasiri, because niliona alikuwa amevaa jacket ya black na alipita hapo saa fulani, alikuwa amevaa hivi na hivi na hivi. So seeing dimension kali, kuanza kuona neno la Mungu vile linasema. Ukiona vile neno la Mungu linasema kuhusu kulinda ndoa ama kuacha usherati, hautaanza kuuliza ati kwa nini Mungu amesema, because you have already seen everything. Utaanza kuacha usherati pole pole. Hata utaacha pole pole, utaacha haraka kwa sababu you have seen everything. Utaona mess ambayo hiyo dhambi inaweza kuingiza ndani tayari. Utaona hii kitu, hii dhambi inaweza leta repercussion gani katika maisha yangu. Na utaiondokea haraka kama moto. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisikia tu ndio wale watu wanapingana neno. Akisikia hivi na yeye pia ana challenge na ingine. Praise the name of the living God. So katika majira haya ambayo tunaishi, Bible inasema redeeming time for the days are evil. How do we redeem time? We utilize the short time that we have to do more things, to go far, to go beyond the limits. Tunatumia ile wakati mdogo ambao tumeachiwa kufanya mambo mengi. Tulisema redeeming time, ukijua unapaswa kuripoti kazi saa 2 kamili na huwa unakuwa na 1 hour ya kutembea barabarani, inabidi uongeze speed ili ya kwamba hiyo time imekupita uirecover na huko mbele ukiongeza speed, because you cannot adjust time. Hata kama unapaswa kufika saa 2, sasa wacha usongeshe nyuma hii wakati kidogo. You cannot adjust time. You are the one who will adjust your actions. Will promote your speed. Kama ulikuwa unakimbia na 100 kilometers per hour, uone kama unaweza ongeza 150 ili urecover ile ma times umepoteza. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa unafunga once per week na your destiny na mwito wako, your ordination nasema uongeze, sasa unafanya twice per week. Unajaribu kufanya nini? Kurecover ile time ulipoteza. Hizi hesabu ndio zinashinda Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unakula tithe huko nyuma, unasema sasa tithe yangu nitakuwa naongeza na 10%. At least Mungu anionee huruma. Hiyo miaka yote nimekuwa nikikula tithe. Redeeming time for the days are, we have to redeem time, brethren. Maana wakati ambako tuko sio wakati hata wa kujivunia. Ni wakati ambapo mambo anasema ati maji imeshamwagika. Haifanyi nini? Nataka tusome kitabu cha Yeremia mlango wa pili.
Kuanzia hapo mstari wa kwanza. Yeremia ni kwa Kiswahili, Yeremia ni kwa Kizungu. Bwana asifiwe sana. Inasema neno la Bwana likanijia kusema, nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi. Bible ya Kizungu. Moreover, the word of the Lord came unto me saying, Go and cry in the ears of Jerusalem. Enda ulie katika masikio yao. Praise the name of the Lord. Leo nimekuja kulia katika masikio yako. Saying, thus saith the Lord, I remember thee, the kindness of thy youth, the love of thine espousal, when thou wentest after me in the wilderness, in the land that was not sown. Ninakumbuka, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako. Mungu anakumbuka bidii ya ujana wako. Ujana wako Mkristo ni wakati ulipookoka. Wakati ulikuwa umeokoka, kama bado uko na ile kiu ya kujua Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Mungu hajasahau ile wakati hata ulikuwa unaamka saa 6 ya usiku unaomba. Mungu hajasahau. Huyu ni Mungu anasema ninakumbuka. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Jinsi ulifuata Mungu kule jangwani, katika nchi isiyofuatwa na kitu, isiyopandwa kitu, katika nchi isiyomea mbegu yoyote. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati fulani tu Mkristo katika Mkristo wake, katika safari yake na Mungu, kuna wakati tu ambao anakuanga ako vibrant kabisa, na ako na kiu zaidi ya kutaka kujua Mungu zaidi, na ako na moyo wa kufuata haki, na ako na moyo wa uaminifu na kutumikia Mungu kwa nguvu zake zote. Kuna kuanga na hiyo season katika kila Mkristo. Bwana asifiwe sana. Kuna season ambayo Mkristo huwa anaekelea juhudi katika maneno ya Mungu, katika story za Mungu. Anataka kusikiliza neno la Mungu kila mara. Bwana asifiwe sana. Kama kuna time ambayo Mungu huwa anarekodi ni that particular time, hiyo wakati. Na anasema ya kwamba hata katika jangwa ulikuwa unanifuata. Hata wakati hukuwa na kazi ulikuwa unaamka usiku unaomba. Hata wakati hukuwa na breakfast, you are very faithful. Ulikuwa unanifuatilia. Ulikuwa unanifuatilia kwa ma TV, unasikia mahubiri. Ulikuwa unaingia kwa mitandao unanifuatilia. Nakumbuka hiyo wakati wa ujana wako. God is remembering. Praise the name of the Lord. Na anasema mstari wa 3, Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomla watakuwa na hatia, waovu watawajilia, asema Bwana. Anasema ati Israeli walikuwa utakatifu wa Bwana. Kuna wakati Mkristo anachukia dhambi. Kuna wakati, I can remember very well, there is a time nilifast mpaka kukula chakula naona ni dhambi. Bwana, wewe ushaifika hapo? Unafunga mpaka ukitaka kukula chakula unajihukumu. Bado umefungua, lakini ukitaka kukula unafikia bado umefunga. Bwana asifiwe sana. Kama hujafika hapo mpendwa, hujaingia in the journey of fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaongelesha mtu kitu, alafu unajirudia, unaanza kufikiria ama nimemkosea. Ukisikia kujibu unasema "Ai, ama nimemkosea." Unaanza kujirudia vile umemuongelesha. Praise the name of the Lord. Hiyo yote Mungu anakumbuka. Anasema lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na nyinyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu? Now God is asking, kama ulikuwa unafuatilia Mungu hivyo katika maisha yako, kama ulikuwa unamfuatilia kwa njia mzuri na ukarudi nyuma, nini hicho uliona kwake ambacho hakikufurahisha? God is calling us, God is calling his church, God is calling his people to repent and to come back to him. Praise the name of the living God. God is asking, ni nini hicho baba zenu waliona kwangu ambacho hakikuwafurahisha? Thus say the Lord, what iniquity have your fathers found in me that they are gone far from me? Waliona nini ambacho wamenitoroka? Uliona nini kwa Mungu kibaya ambacho kilifanya uache maombi? Uliona nini kibaya kwa Mungu ambacho kilifanya uache kuendelea kuwa mwaminifu kwake? Bwana asifiwe sana. Ukakimbia, ukamtoroka Mungu. And have walked after vanity and are become vain. Na umetembea katika ubure na umekuja pia kuwa mbatili tupu, umekuja kuwa bure. Bwana asifiwe sana. Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetuokoa katika nchi ya Misri? Wala tena haukumbuka Mungu aliyekuokoa wakati ulikuwa na kazi, wakati ulikuwa na mateso mingi, haukumbuka huyo Mungu wakati sasa alishakuinua. You did not remember him. Unajua asili ya mwanadamu akishafanikiwa huwa anasahau mahali ametoka. Bwana asifiwe sana. Nimedeal na Wakristo wengi, unaweza ona wakati mtu ako na hitaji, ukimwambia Sunday upatikane kanisani saa 1 kamili, na anahitaji msaada wa Mungu, ata make sure saa 1 kamili yako hapo. Lakini hiyo hitaji ikishajibiwa, nini hufanyika? Ana relax. Na God is still in need of your service. Mungu hajaangalia ati kuna kitu kina, ati kuna baraka alikupea sasa uifanye kuwa excuse. Mungu bado anafanya nini? Anahitaji service yako. So anauliza ni nini hicho ambacho wewe uliona ndani yake ambacho kilikusukuma nje? Eh? Na wala tena hawakusema ya kwamba yupo wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala hakukaliwa na watu, hakukaliwi na watu. Ati yule Mungu ambaye alikuongoza wakati ulikuwa kwa kitanda ukigonjeka, ukamlilia Mungu kabisa. Mungu hakuruhusu ufe, my brother. Hakuruhusu ya kwamba hiyo magonjwa ipite na wewe. Kwa maana ni vizuri ukumbuke ya kwamba hiyo magonjwa ilipita na wengi ambao uligonjeka ukatokelezea. Wakati ulikuwa unaenda kwa kazi unaenda kutafuta kazi na mguu, ukatembea mpaka kiatu ikainama upande mmoja. Kuna Mungu ambaye alikuanga pamoja nawe na kutia moyo. Kuna Mungu alikuwa anakuencourage ukirudi kwa nyumba unakunywa maji. Unasema lakini naamini ya kwamba Mungu, God is in control. Lakini wakati ulipata hiyo kazi, huyo Mungu ukamwacha ukasonga mbali. Au sasa ukumbuki yule Mungu mwenye alikuwa anatembea na wewe wakati unachapa mguu mpaka unanyeshewa mpaka una rust. Ndiye anajaribu kuambia wana wa Israeli kwamba alipita kwa nchi ambayo haikuwa inakaliwa na watu, lakini wanyama hawakuwadhuru. Praise the name of the living God. Walipita kwa nchi ambayo ilikuwa na ukame, lakini aliwapatia mana, chakula cha kimiujiza. Hawakufa na njaa. Sasa wamefika mahali hawa watu hawakumbuki huyo Mungu, they are not remembering that God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini kwa hayo yote, baada ya kuteseka, Mungu aliwapeleka katika nchi ya shibe wakapate kula matunda yake. After struggling for long time, Mungu akapatia mtu muujiza. Hata kama sio muujiza mkubwa, hiyo ndio nchi ya shibe ambayo Bwana anasema. Mungu akapatia mtu peace of mind. After ndoa yako kupigwa vita na shetani, ukaona hata hii ndoa ni heri niachane nayo kwa sababu ni kama wastage of time. From nowhere Mungu akaweka amani yake, pa, ukawa na peace. Ukarudi ukasahau huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. After struggling in business, unajaribu kufungua hii haiendi, unajaribu kufanya hii haiwork. From nowhere, kwa sababu tu ulikuwa na juhudi ya kutafuta Bwana katika ujana wako wa wokovu. From nowhere Mungu akafungua kamlango pa, na ukakuwa stable, alafu ukaanza kumsahau huyo Mungu. God is calling us back. Tell your neighbor, God is calling us back. Biblia inasema turudi katika njia ambayo tumepotelea. Bible inasema mtu akipotea unarudi katika zile njia ya junction, unaangalia, unachukua compass direction yako, unasema labda nimeingia katika njia mbaya, wacha nirudi nyuma kidogo. Ni kitu mbaya sana. Bwana asifiwe sana.
Speed haisaidii kama una head wrong direction. Speed haitakusaidia mpendwa. Ni heri urudi nyuma kidogo ujichunguze. Usema, am I still in the right track with the Lord? Bado ninafanya yale maagano niliyokuwa nayo na Bwana? Si watu wakioana huwa wanafanya maagano. Kuna wakati wa kuapa. Anasema kwa kufa, kwa shida na raha nitakuwa pamoja na wewe, kwa magonjwa nitakuwa pamoja na wewe. Kifo peke yake ndio kitafanya nini? Lakini wakiingia kwa ndoa wanaanza kutengana kabla ya kifo. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi wakati waliombea wokovu wakasema, I dedicate my life to you my God, sitakimbilia miungu mingine, ni wewe sasa uliandika jina langu kwa kitabu cha uzima, kuanzia leo ni mimi na wewe. Lakini akiendelea na walk of a journey of Christianity, akifika mahali anaanza kuona sasa huyu Mungu anaanza kutoka polepole kwa njia. God is calling us back. Mpaka ukalei Sister Gladys, ukaweka programs, ukasema kila wiki nitakuwa natafuta Mungu hivi, nataka niwe nasoma neno saa fulani ikifika, itakuwa na exercise my spirit katika njia fulani, najifungia kwa nyumba, naabudu Mungu, naabudu Mungu, naabudu Mungu, nasoma Bible 30 minutes. Naomba. Lakini wakati brother ulipata kazi, hiyo programu yote kazi kaiondoa. Bwana asifiwe sana. Tutaleta revival kwa hiyo njia. Bwana asifiwe sana. Nilisikia Roma Hosea akisema kabla Mungu amulike alikuwa anaomba 5 hours every day. Wewe uko hata na 1 hour ya kuomba every day. 5 hours kila siku. Anaenda mahali anajifungia masaa mangapi? Kila mtu ako na masaa 5. Nategemea vile wewe unatumia masaa yako. Usidanganyike hauna masaa 5. Najua watu wanasema ati mimi hata hiyo masaa 5 siwezi. Uko nayo. Uko nayo. Usiku yote unalala. You can afford to live, to sleep hata kama ni 6 hours ama 5 hours. 5 hours utafute Mungu. It is possible. Bwana asifiwe sana. Na wewe sasa usianze na 5, anza at least na 1. Bwana asifiwe sana. Naambia Mungu, watoto wakishalala kwa nyumba, unaweka instrument kama hizi, unaweka kwa ufa sauti ya chini, hata uombe na sauti rabadia zoka mahande stelia ridai rakapashadia lakande ukizunguka hiyo nyumba, hata kama ni single mpendwa, hata kama unazungukia mahali pamoja, ukipiga tu kona hivi pole pole tu. Watu wanasema ati mimi nikiomba atasema anapiga kelele. Mbona huwezi songesha sauti chini? Mimi naweza omba kwangu mpaka saa 6 ya usiku na jirani hawezi sikia. Hawezi sikia. Ni watu wapendwa, tuko na excuse mingi. Unaomba tu pole pole. Hakuna mtu anakukimbiza. Unashika Bible kwa mkono, unasoma mstari fulani, unaanza kuclaim. Unaomba in spirit, in understanding. Unaweka huko simu, unaomba, mpaka unakuta umechapa wanawa. You are attracting the presence of the Lord. You are coming near to him. Bible inasema draw near to me and I will draw nigh to you. So what happens when you draw far from him? You also, hata yeye anakuondokea. Tutapata wapi wadada ambao wameweka maagano na Mungu? Anasema mimi kila Wednesday sitaguza chakula kwa mdomo yangu. Nitatenga time yangu na Mungu. Nitalilia the will of God concerning my life, the will of God. Nikwambia the will of God ndio kubwa sana kuliko zile vitu zote ambazo unaombea. Kuhusu zile takataka zingine zote unaombea. Ukiombea the will of God, wacha kukwama kwa rent, unaombea rent wiki mzima. Mpendwa, wewe una waste time. Kuombea rent sio baya, lakini unaombea rent full week. Eh? Rent yako iko inside the will of God. Ukiomba the will of God, hata hizi prayer points zingine hatuwezi kuwa tunasumbuana nazo. Ukwame na let your will be done in my life. Let your purpose, your divine ordination concerning me. Vile Yesu alisema, I come in the volume of book written of me. Ile volume ya kitabu ambacho kimeandikwa kunihusu mbinguni ndio nataka ianze kumanifest. Bwana asifiwe sana. Biblia inaweza kuwa kule mbinguni anaweza kuwa amenakili Brother James, hata utasafiri abroad the world, across the world, usafiri nchi 59 ukihubiri injili.
Lakini wewe unakwama tu. Sasa Mungu uguze yule muhindi aniongezee mshahara. Mshahara ya kwenda wapi? Watu wanakungoja labda ndio utaenda kuhubiri kule mahali injili haijafika. Upande ndege uende wapelekee injili, uweke crusade, watu waokoke. Alafu unasema hata wakiniongezea 10,000 kwa ile mshahara niko nayo, Mungu itakuwa afadhali. 10,000? Wewe uko mbali sana na mapenzi ya Mungu. Seek to know what is the will of God concerning your life, divine purpose. Why am I here in this earth? Why am I, mbona sikuzaliwa siku za kitambo kabla nchi ipate uhuru? Mbona nimezaliwa katika hii wakati? Bwana asifiwe sana. Ulisema Paulo anasema mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga. Watu wengi hata vita yao hawajaanza kupigana. Hata haija manifest kitu yote yenye waliletwa hapa kufanya, haijai manifest. Because we are tumeshashiba tu. Yaani kuonyesha tu kamwangaza kidogo na Mungu tukishashiba. Bwana asifiwe sana. Umetafuta kazi Nairobi muda mrefu, muda mrefu, Mungu akakubariki na kazi ya 15,000. Au ukasema sasa bora nimepata 15,000. Sasa mambo iko sawa. Umeshashiba. Na Mungu anataka you go for more. Bwana Yesu asifiwe sana. So atazidi aje kukufanya muujiza if kama wewe mwenyewe yule mwenye anabariki hautaki uhusiano na yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. We have to wake up, brethren. Lazima tuamke katika zile njia tena za kumtafuta Bwana. Weka programs zako, weka mikakati yako, weka covenants zako. Na Mungu kila mara akijua wewe umeweka kumtafuta saa 6 ya usiku, kila saa 6 ya usiku malaika anakuwa ameshakuja. Kila saa 6 ya usiku malaika ameshakuja kuchukua ripoti. Wasikie vile unajipresent mbele za Mungu. Na ukiweka program ya fasting, kila siku umetangaza kufunga, malaika wenye wanabaki watu katika hiyo eneo wanakuja kukutia nguvu. Alafu akute saa umeshakunywa chai saa 12 asubuhi, umeshavunja Mungu moyo. Bwana asifiwe sana. Wanarudisha ripoti gani? Huyu jamaa amevunja maagano. Na hakuna kitu ya muhimu sana kama Mkristo kushikilia agano ambalo ameweka na Mungu. If you break the covenant, shetani huwa anapata nafasi ya kukuoppose mbele za Mungu. Anasema huyu jamaa ni muongo. Huyu mama ni muongo. Alivunja agano. Na agano la Mungu halitakange mchezo. Ni mzuri hata if you are not ready kuweka agano, wachane nalo. Si Uzia alienda kushika sanduku la agano lenye hakuwa anapaswa kushika, akaanguka chini akakufa. The Lord strike him with death. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani katika nchi ya ukame na mashimo. Umepitia mashimo mengi na umepitia ukame mwingi, lakini ulikuwa unaaminia Bwana. Na katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala hakukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Bwana asifiwe sana. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana? Hata makuhani wale wanapaswa kukaa kwa madhabahu, wale wanatumika kwa madhabahu, hawakumkumbuka Mungu tena. Hawakuuliza yupo wapi Bwana. Hata wachungaji hawakutembea katika njia ya haki. Where are we going? Siku ya leo napata mchungaji ako na mpango wa kando kanisani. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo napata mchungaji wakimaliza ibada anaenda kunywa pombe. Na wako unajua naongea kitu ambayo iko. Siku ya leo nakuta wachungaji wametengeneza mikutano ya miungano ya wachungaji. Na nia yao si ati nia ya kutafuta Mungu, ni kutafuta wanasiasa wapatie pesa, wajitengenezee mambo yao. Nasema sasa tuko na mkutano convention ya makanisa kama 20 hivi. Kila mchungaji akuje na washirika wake. Tumealika kiongozi fulani akuje hapo atuhudhurie.
Kumbe yeye ni numbers wamepeleka. Huyu kiongozi akiona tuko watu wengi, kuachilia pesa itakuwa ngumu, ikiachiliwa kila mtu. Yaani sasa watu wanaungana, wanatengeneza miungano, lakini nia yao sio ati kutafuta Mungu ama kuinua Mungu, nia yao ni ingine ya kukamata kitu ingine. Bwana asifiwe sana. Hata Wakristo wengi ukiona wamechangamka kwenda kanisani, the inner force sio ya kwamba ni kutukuza Mungu, ni kutafuta sifa fulani, ni kutafuta pongezi fulani kutoka kwa wanadamu. Praise the name of the Lord. Si Bible imesema vizuri ya kwamba makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua. Hata wanasheria, hata mtu ambaye ako na sheria ya Mungu katika mikono hajui huyo Mungu mwenye ako na sheria yake. Yaani tunaweza kuwa natembea na Bible kila siku hivi, lakini hata ile kitu Bible inasema hawewe haujui. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa lawyer na hujui kitu yenye hiyo law inasema. Hiyo ndio Bible inajaribu kusema. Wakristo wengi wamebeba Biblia, lakini kile kitu Biblia inasema kuhusu utakatifu hawajui. Kile kitu Biblia inasema kuhusu covenant hawajui. Kile kitu Biblia inasema kuhusu kumtafuta Bwana hawajui. Kile kitu Biblia inasema kuhusu kusimama na Mungu kwa ukamilifu hawajui. Bwana asifiwe sana. So hiyo kazi ya sasa, sheria hii yenye umebeba kazi yake ni gani? Usibebe Biblia kama hakuna hata mstari mmoja unaweza jidefend nayo wakati shetani anakushambulia. Bwana asifiwe sana. Kama hakuna neno moja unaweza simama nalo mbele ya watu, useme hili neno ndio lilitoka kwa kitanda wakati nilisoma na nikaomba zaidi, na hili neno likanitoa kwa kitanda wakati nilikuwa karibu nife. Bwana asifiwe sana. If you don't know your rights in the law of God, then there is no need to be a lawyer. The priest said, "No, where is the Lord? And they that handled the law knew me not. The pastors also transgressed against me, and the prophets prophesied by Baal, and walked after things that do not profit." Na wakatembea katika mambo ambayo hayafaidi. May the Lord have mercy on us. Had the nation changed their gods, which are yet no god? But my people have changed their glory for that which does not profit. Watu wangu wamebadilisha utukufu kwa yale mambo ambayo hayafaidi. Na tutaenda randomly kwa sababu ya wakati. Verse 13 nasema, "For my people have committed two evils. They have forsaken me." First evil, wameacha Mungu, forsaking God. Na kusema umeforsake Mungu sio kusema tume backslide at sasa umeanza kunywa pombe. Kusema umeacha Mungu ni kuanza kuacha zile programs za Mungu ambazo zinafanya spirit yako inakuwa live. Bwana asifiwe sana. Kusema umeacha Mungu ni kuacha maombi, kuacha kusoma neno. Brother, wewe una backslide pole pole. Uache maombi, uache kusoma neno, wewe umeacha Mungu. Uache kusikiliza neno, umeanza kuacha Mungu pole pole. For my people have committed two evils. First, they have forsaken me. Eh? Forsaken me, the fountains of living waters, and hewed them out a Christians, broken Christian that have no, that can hold no water. Na wameacha kisima changu cha maji, wameenda kujichimbia visima zao ambazo haziwezi kubeba maji. Umeenda kutafuta mahali pengine hope isipokuwa kwa Mungu. Ni kanisa tu tunakuja, lakini tukiwa na mambo yetu, kuna mahali tunaweza enda kusuluhishiwa. Tukiwa na mashida zetu, tunaweza tafuta wanasiasa watupatie mapesa, tuwadanganye vile tuko na mashida mingi. Bwana asifiwe sana. Niliona mchungaji mwingine alikuwa anataka pesa kwa mwanasiasa, akamwalika kanisani, na kwa sababu eneo alikuwa anatoka eneo fulani ambalo alikuwa anataka kura huko, so hii kanisa mahali alikuwa anakuja sio eneo lile alikuwa anagombea UMCA. So mchungaji akaambia washirika, kuna mwanasiasa anakuja hapa na atakuja kusupport hili kanisa kusimama nalo. So akiuliza kama unatoka mahali fulani, sisi wote tuinue mkono. Bwana asifiwe sana.
Ati huyo mwanasiasa akiuliza kama tunatoka Kingston, sisi wote tuinue mkono hata kama utoki huko, ili ya kwamba tupate pe. Uongo imeingia paka kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Na hata wewe unajua tu unatoka Umoja, lakini sasa juu amesema kuna kakitu. Akisema watu wanatoka Kingston wainue mkono. Naongeza namba. Namba ya kura ikuwe mingi. Eh? Na amesema tukimaliza ibada kila mtu 500 500. Uongo imeingia paka kwa madhabahu. Ati wamejitengenezea visima zingine za maji isipokuwa ile kisima ya Mungu ya kweli. Na anasema hizo visima wanajitengenezea haziwezi zikabeba maji. Hiyo ndio makosa ambayo hawa jamaa wamefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 17 inasema, hast thou not procured this unto thyself, in that thou hast forsaken the Lord your God when he led thee by the way? Ati umeacha Mungu Mungu wako wakati alikuongoza katika njia, wakati alikuwa anakupatia instructions. Siku hizi masikio yako ya kiroho yamekuwa mazito. Hakuna wiki inaweza isha hata kabla hujachukua instruction yote kutoka kwa Mungu. Ulikuwa hata ukiota hivi unaona maono ya kanisa, unaota ndoto ya kanisa, unaota vile mko kwa praise and worship, unaota mahali mkiwa kwa crusade. Lakini siku hizi unaota ukikimbizwa na nyoka, unaota mkiwa kwa shamba mkilima. Wewe sasa umerudi nyuma, inafaa utafute Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku hizi unaota mkiwa kazini mkifanya kazi, mkiwa kwa hoteli mnakula ugali, hiyo tu sasa ndio unaota sasa. Bwana asifiwe sana. Kuna injection fulani ambayo dunia imekudunga, ambayo hiyo injection imekufukuza kwa Mungu, imekutoa kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Ulikuwa hata kazini ukikaa kidogo unaomba kimoyomoyo, lakini siku hizi ni ugali umejaza kwa tumbo. Hata hakuna mambo ya huyu. Hata ungesimama mahali uanze kuhimiza watu, uwasomee kama mstari, waambie hii inasema hivi hivi. Siku hizi hata hakuna kitu kama hiyo. Mpaka Mungu anashangaa, kwani huyu nini ilifanyika? Alijitengenezea kisima ingine ambaye sasa hatujui alitoka wapi, hatujui alitoka wapi. Hakuna sasa, hautaki tena kuongozwa na Mungu. Wewe unajua kila kitu. And now what hast thou to do in the way of Egypt, to drink the waters of Sihor? Sasa unatafuta nini Misri? Mahali ulikuwa kabla hujaokoka, Mungu akakutoa huko. Umeanza kutembea hiyo njia tena polepole. Ulikuwanga mwizi pale kwa kampuni, mnaiba vitu na mlango ya nyuma, ukaokoka ukasema Bwana nimeacha hivi. Lakini Mungu akikuchunguza mzuri, umeanza kuwa marafiki tena na hawa jamaa. Tena hiyo njia ambayo umetolewa na Mungu, umeanza kujirudisha mwenyewe. Ulikuwa unapanga panga watu na ukora. Bwana asifiwe sana. Ukatubu kabisa, ukalilia Mungu, ukamwambia nimeona dhambi yangu Bwana, ninaitubu na hiyo dhambi sitairudia tena. Mungu akakutoa katika hiyo njia. Alafu tena maisha imekusukuma sukuma kidogo, umeanza tena kurudi kwa hiyo njia ya kupanga panga watu na ukora. Praise the name of the living God. Ulikuwa umeshikilia imani ya utakatifu vizuri. Dada, wanaume hawakuwa wanacheza na wewe hivi hivi. Ulikuwa unamwambia wewe niachane ama nitapiga nduru saa hii hapa. Lakini saa hii ndio unashikwa shikwa tu kicheka. Eh, wacha mchezo. Wacha mchezo. Yaani umeanza kurudi hiyo njia tena. Umeanza kurudi hiyo njia. Na siku hizi mnaitanga watu ati bestie. Ati huyo ni bestie tu, lakini ile mambo mnafanya kwa hiyo jina ya bestie ni ya kishetani. The Lord is calling us back. Mungu anatuita tena, hiyo ujinga itutoke mpendwa. Mwangaza wa Bwana uingie tena. Ulikuwa unasema ati hata nikipata tu kama mwanamke kamoja hapa Nairobi kakunisaidia tu, sikunipikia tu na naenda. Eh? Unaona vile unaiweka? Ni kwa sababu sasa niko peke yangu, bibi yangu hayuko karibu. Ananipikia tu alafu anaenda. Ukasema hiyo kitu nimeona itavunja ndoa yangu Bwana, nimeona itavunja uhusiano wangu na wewe. Sasa tena umeanza kuchat na yeye kwa WhatsApp na mwingine. At Saturday unakuanga, nakuanga. Unaweza kuja tu ufue shati yangu mbili alafu uende. Unapea mtu funguo mwenye sio mke wako. Anaingia paka kwa bedroom yako na sio mke wako, na si ati ni mfanyikazi umeandika. Bwana asifiwe sana.
Umeanza kurudi kwa hiyo njia polepole. Mungu anakuita kabla uingie kwa hiyo shimo. Kazi ya shetani, ukishaingia kwa shimo anakufunikianga. Sasa kutoka inakuwa ngumu. Usingoje ufunikiwe. Ambia jirani yako usingoje ufunikiwe. Wapendwa, huwa tunasikia mambo. Kuna mwimbaji mmoja hapa Kenya huwa namfuatilia sana na amesimama sana na Injili. Ni mama anaitwa Sarah K. Kwa waimbaji wengi wa Kenya, hiyo mama amevumilia sana na ako na matunda. Anasema kuna mwanasiasa alijitolea kumpatia milioni 2 walale na yeye, akamwambia hataki. Sasa hiyo ministry yake ndio ilikuwa imekwama kabisa. Nani wanaweza sema hapa hivi 2 million, na ni mwanasiasa, mtu amejulikana. Na hiyo ndio inafanya watu wanasimama ku. Ukidanganywa na maembe maembe hapa hivi utakosa vitu kubwa kule mbele. Utakosa utukufu wa Mungu. We ni dada hujaoleka, unadanganywa na chips. Mtu anakununulianga chips kila mara. Na ujiulize hii chips kuna kitu kingine ama ni chips tu ananunulia. Siku moja atakwambia tuende, utaangalia vile unakataa ushindwe juu umekula vitu zake mingi sana. Ukikula vitu za watu ukuwe tayari kulipa. Ama uweke mipaka usikule vitu ya watu. Wewe umeoleka, mtu anakununulia huko kazini lunch ya 200. Unasema hii hata mume wangu anunuangi. Anania ilikuwa kwa nyumba alikuwa ananiachia 50 ama 100. Huyu ananunulia 200 si ni mzuri. Hiyo ni mtego unategwa. Anataka avunje nyumba yako, uende huko akukataa kwambia niko na bibi, uanze kung'ang'ana mtaani. Wewe huoni hiyo, wewe unaona 200. Lazima uangalie zaidi ya hiyo 200 ni nini iko huko mbele. Wakristo wengi mpendwa, wanaona tu hapa nini iko kwa meza. Angalia zaidi ya meza, nikishafika kule kutakuwa namna gani? Nitakuwa nimevunja nyumba yangu, nimefukuzwa na mume wangu. Kule naye atasema alikuwa na bibi nyumbani, bibi yake atarudi akae Nairobi, na mimi sasa nikae nimehang, nimekosa mahali pa kwenda. Praise the name of the living God. Pendwa, si Bwana tusaidie hii injili, hata mimi imenigusa. Lazima turudie Bwana mahali fulani ambapo tulirudi nyuma. Anasema unatafuta nini kwa njia ya Misri? Njia ya Misri. Si Misri niliwatoa? Si miungu yao mlitengana nao? Tena umeanza kwenda nini huko? To drink the water of Sihor. Or what hast thou to do in the way of Assyria to drink the waters of rivers? Unaanza kutafuta nini kwa mataifa? Unaanza kutafuta ushauri kwa mataifa ya kusaidia ati kusimamisha ndoa na umeokoka. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 21 inasema, yet I had planted thee a noble vine, holy, a right seed. Nilikuwa nimekupanda kama mzabibu mzuri mtakatifu. How then art thou turned into the degenerate plant of a stranger vine unto me? Tena umegeuka namna gani kwa mti ambao ni wa kigeni kwangu? Mstari wa 21. Bwana asifiwe sana. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwenye mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Mungu alikuwa amekupanda mzabibu mwema, ulikuwa na utakatifu, ulikuwa na mawazo mazuri, ulikuwa na matumaini ndani yako, ulikuwa unatembea kwa ukamilifu, ulikuwa na ushuhuda mzuri. Yaani ulikuwa wewe ni mtu ambaye uko live spiritual. Mungu alikuwa amekupanda hivyo, lakini umegeuka kabisa, umegeuka basi. Umegeukaje basi? Inauliza, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Umekuwa mzabibu mwitu. Bwana asifiwe sana. Unajaribu tu ku fake. Unajua Wakristo wengi wanajua ku fake. Wakristo wengi wanajua ku fake Christianity. Kiingia kanisani anajitengeneza mzuri, anabeba Bible. Lakini huko nyuma ukimfuata mahali ametoka ameharibu kila kitu. Bwana asifiwe sana. Una fake hata unaweza fake hata hapa ati ndoa yako iko na peace, na kumbe ndio umevuruga kule nyumbani. Yaani your partner nyumbani hapumziki, ni mavita kila mara. Lakini ukifika hapo umeinama hivi. Tukiinua mikono unainua ni kama sasa umeshafika. Lakini kule jana uliambia tu mzee kitu moja, Asema huyo mwanamke hata ni heri angenilalisha chini anichape. Hiyo mambo ameniambia ni mazito sana. Kwa nini ananiambia hivyo? Bwana asifiwe sana. Mzee, ukifika kwa nyumba unakuwa sasa wewe ndio komanda. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza sema kitu. Lakini ukifika kanisani unanyenyekea mbele za you are faking. You are an hypocrisy. Hiyo ndio kitu inaitwa hypocrisy. Yaani you can fake in the eyes of men but you cannot fake in the eyes of God. Praise the name of the living God. Huwezi ukadanganya kitu mbele za Mungu. If you are true, you are true even before the Lord. Umekuwa mzabibu wa mwitu. Watu wakikuangalia wanafikiria una kitu, kumbe ni mzabibu wa mwituni. Ndio Mungu anajaribu kusema. Anasema mstari wa 22, maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni ya nyingi, lakini uovu wako umeandikwa. Hata uchukue sabuni ya kilo 1 uoge nayo yote mpaka ishe, wewe uovu yako haijatoka. Nasikia mstari vile ni mzito. Ati hata ujiosha na magadi, uovu wako umefanya nini? Umeandikwa. So ni wewe kuangalia vile hiyo uovu utarudi kwa Mungu ushughulikie. Hata uvae kanzu ndefu alafu ikuwe ya white, ujifunge kitambaa, tuone ati vile wewe ni mtakatifu, lakini dhambi zako haziko kwa kanzu, dhambi zako zimeandikwa. Nimesema maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi. Unaona, hata ujipaka sabuni nyingi ukioga, ati at least hiyo dhambi yako ipunguke. Sabuni sio inaosha dhambi. Wewe ni uangalie vile dhambi yako utafanya nini, utaikiri Mungu aioshe na urudie Mungu. Lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome 28 alafu tuende Proverbs. Mstari wa 28 nasema Yeremia 2:28. Lakini wako wapi miungu wako ulioifanya? Na wasimame hao kama wakiweza kukutoa wakati wa taabu yako. Biblia inasema kutafika wakati wa taabu. Sasa au miungu wako ambao umewafanya hawata respond katika hiyo taabu. Utahitaji kwenda back kwa yule Mungu wa mbinguni. Anasema kwa maana hesabu ya miungu yako ni sawasawa na hesabu ya mji yako, e Yuda. Ati hesabu ya miungu umejifanyia ni sawasawa na hesabu ya miji yako. Sijui kama unaelewa. Yaani kila mahali unaenda kuna kamiungu umejiinulia. Ukienda kazini na Godfather, yeye ndio kamungu kako hapo hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukienda nyumbani kuna ile kitu ambayo umeinua zaidi ya Mungu, hiyo umeifanya kuwa Mungu automatically. Ukiinua kazi yako kuliko Mungu, umeifanya kuwa Mungu wako. Ukiinua mume wako ama mtoto wako kuliko Mungu, umemfanya kuwa Mungu. Unaweka attention yako mingi kwa kazi kuliko kuweka kwa Mungu, kwa biashara kuliko kuweka kwa Mungu. Alafu nasema unajua Nairobi tulikuja kutafuta. Bwana asifiwe sana. Ni watu huwa wanasema hivyo. Ulikuja kutafuta nini? Pesa. Bwana asifiwe sana. Kweli kutafuta pesa sio baya, lakini usifanye pesa kuwa Mungu wako. Usifanye pesa kukupatia. Ni vibaya sana kufanya pesa kuwa your Lord. Ukifanya pesa kuwa your Lord, utakuwa mfungwa wa pesa. Hata ukiamshwa saa 6 ya usiku, kuna kazi imepatikana mahali, kuna lori imemwaga mahali mafuta James, ukuje tuchote, unatoka mbio. Maana wewe umekuwa mtumwa wa pesa. Hata ukipigiwa simu kama unaingia ibada Jumapili asubuhi kazini, hatuko na nafasi. Nilikuwa nafikiria kama uko na nafasi ukuje, kuna kazi nyingine imepatikana hapa hivi. Unasema sawa sawa, umeshabadilisha njia, natafuta stage ya gari, unatuma message, "Pastor, tutaweza kuweko leo, tumepangwa kazini." Si ati mmepangwa, ni request, tumeulizwa kama unaweza ingia kazi. Yes, tukipigiwa simu saa hii Gikomba uambiwe ati kuna wateja fulani wanataka vitu, unaacha kanisa unaenda kufungua, unasema kuna kazi imepatikana ya dharura, wacha niende nihudumie kwanza. Wewe sasa hiyo kazi umeifanya kuwa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Jumapili wanauliza ni wangapi watakuwa na nafasi kesho. Kuna kazi imepatikana, si ati lazima mkuje. Wangapi watakuwa na nafasi? We unajua pia umeokoka na unainua hapo mkono, nitakuwa na nafasi. Bwana asifiwe sana. Hujui kitu, hujui nini ya kuprioritize between God and your job. Hiyo ni Mungu umejiinulia. Biblia inasema katika kila mji wenu mmeinua miungu. Hao watu walikuwa na miungu wengi. Tukienda Kisumu unakuta mungu fulani amebandikwa hapo juu. Ukienda Eldoret unakuta mungu mwingine hapo hivyo. Ukikuja Nairobi unakuta kuna mungu mwingine. Na si ati ni Mungu wa kweli, hii miungu ya sanamu ambao wameijifanyia wao wenyewe. Hakuna mahali unaweza enda ukose ka Mungu kengine. Ukute sasa hakuna Mungu, sasa nahitaji kuita Mungu wa Israeli. Hakuna, ni rare. Praise the name of the living God. Wapendwa, let us do away with strange gods. Na unajua Mungu hapendi utukufu wake kushare utukufu wake na Mungu mwingine. Unaona Wakristo, Mkristo ambaye anapenda kazi sana na Mungu anahitaji sana huyo Mkristo. Mara mingi na lazimu Mungu kuharibu hiyo kazi ili huyu mtu arudi kutafuta Mungu. Ukiona kazi yako imeisha mpendwa, ni vizuri ujiulize sana, mbona hii kazi imeisha? Usikimbie kila mara kusema hii ni ataki ya shetani, ataki ya shetani. Labda Mungu ameondoa hiyo kazi, anataka umgeukie. Kuna vile mlikuwa mnaenda na yeye, kazi ikachukua attention yako na yeye Mungu akaanza kuongea huko kama anajiongelesha, akasema hiyo kazi sasa nitaiondoa. Anajua automatically akiondoa utarudi kupiga kwake magoti umlilie. Sasa hapo ndio atakwambia nilikuwa nataka hivi na hivi. Wewe ukinunulia mtoto gari toi ya kuchezea, alafu kila mara ukimuongelesha unaona tu ako kwa hiyo toi, hata ashughulike kusikiliza, utafanya nini? Sema nitachukua hiyo kitu na nitupe huko. Bwana asifiwe sana. So ukisikia Mungu sometimes amekunyang'anya kitu, tafakari sana, mbona hii kitu nimepoteza? Mbona hii kitu umeifanya? Kuna uwezekano umeifanya hiyo kitu kuwa Mungu, na Mungu hapendi. You cannot serve two masters. Mungu hapendi hiyo. Nataka uanze kujichunguza mpendo, uangalie kile kitu umefanya kuwa Mungu, kwa maana ukiendelea kuifanya kuwa Mungu, kuna uwezekano unaweza ipoteza ukijaribu kuiprotect. Bwana asifiwe sana. Na hatungependa ifike hapo, tungependa wewe mwenyewe ujirudie useme, now Lord I repent. Kile kitu kinakushikilia nafasi yako yenye ungetukuza nayo Mungu kinachukua hiyo nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Umefika Proverbs. Proverbs ni Mithali kwa Kiswahili, sura ya kwanza mstari wa 20 nasema, wisdom crieth without, she uttereth her voice in the street. And wisdom is the word of God. Ndio limebeba hekima ya Mungu. Anasema hiyo hekima inapiga nduru, na hekima ikipiga nduru inafaa uende uiapproach, jua inasema namna gani. Bible ya Kiswahili ndio inasema ya kwamba hulia penye mikutano ya hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa na watu, mahali pa kuyaingilia malango, ndani ya mji hutamka maneno yake. Wisdom. Huwezi ukajifanya usikilizi. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Sasa kama wisdom inakwambia niko hapa na wewe unajifanya usikii, unajua utabaki kuwa mjinga. Sasa inauliza sasa, enyi wajinga, ni lini mtabaki kuwa wajinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa. Anasema geukeni kwa njia kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Hekima iko katika maneno ya Mungu. Ndio Biblia inasema kwamba tugeuke kwanza katika maonyo yake, na Bwana atatumwagia roho yake na kutujulisha maneno yake. You cannot understand the words of the Lord without the Spirit of the Lord. Bwana asifiwe sana.
Kama kuna maombi unaweza omba Bwana umwambie, ni kumwambia if you want to understand the scriptures, maana the scriptures ndio zimebeba divine wisdom. Unamlilia Bwana, unamwambia Bwana, unimwagie Roho wako Mtakatifu atakayesababisha nielewe maneno yako. Because without Holy Spirit utakuwa unasoma Bible kama novel. Utakuwa na mastori zingine marefu za ujinga. Ati hata Suleiman alioa wanawake 700, hata mimi naweza oa watano. Juu unasoma Bible na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa na mastori za upuzi. Ati hata Yesu aligeuza maji kuwa pombe. Kwa nini tusikunywe pombe? Kwa sababu wewe ulisoma tu Bible na mwili. Lakini ukimwagiwa Roho wa Mungu Mtakatifu, Roho wa ufunuo, the spirit of revelation, the spirit of understanding, ndio Bwana anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Sasa unapogeuka kwa ajili ya maonyo haya ya Bwana, naye Bwana anakumwagia Roho wake Mtakatifu, unaanza kufahamu kwa nini neno lilikuwa linaniambia hivi, kwa nini naambiwa nigeuke, kwa nini naambiwa nitoke mbali kule ambako nimeenda nikaribie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema 24 ya kwamba kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimemuonya mkono wangu asiangalie mtu. Nimemnyosha mkono wangu asiangalie mtu. Hawa ni watu ambao walikuwa ni kama wamechoka na Mungu. Ati aliwaita wakakataa kuja. Na Mungu anakuita through wisdom of his word. Ukisikia Biblia inasema wacha usherati, hiyo ni wisdom inajaribu. Hata kama unasema hiyo ni kukemewa, that's divine wisdom. Ukisikia Biblia inasema kuwa mwaminifu kwa pesa zako na Mungu, hiyo ni wisdom ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni wisdom ya Mungu, hata kama unaona ni statement kali, lakini ni wisdom ya Mungu. Na tunajuaje ni wisdom ya Mungu? Tuna prove wisdom ya Mungu baada ya kuifanya, tunapata matokeo mazuri, ama tunaangalia wale wenye walifanya wakapokea matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wale watu ambao wamekaidi neno la Mungu ambalo linasema, ambalo linakemea watu kufanya usherati. Wamevunja ndoa mingi sana. Ndio unajua walikataa wisdom ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Usirevenge na mzee wako hata kama anafanya usherati. Wewe ambia Mungu, mimi namuombea, sitafanya usherati hata kwa sababu yeye anafanya usherati, nitakuwa mwaminifu kwa ndoa yangu. Na kuna vile Mungu anaweza mnyorosha kiboko huko nje, arudi akilia kuambia hata sikujua nini ilikuwa inanifanya, lakini nimerudi tu nisamee. Lakini ukisema hata kama ametoka hata mimi natoka, kwani si mimi ni mtu kama yeye? Sasa mtakutana huko kitaumana. Nyinyi wote mpige chini magoti, mjui mtaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't revenge. Maana utakuwa unazidi kuharibu kila kitu. Kwa kuwa nimewaita lakini mlikataa. Nilinyosha mkono wangu lakini hamkufanya nini? Uliitwa maombi ya ushirika ukakataa. Nataka utafakari wewe siku za fellowship na kuanga wapi? Kwa nyumba na remote. Unabadilisha channel masaa matatu yote. Bwana asifiwe sana. Siku nafaa kuwa unaomba unafanya nini? Nilikwambia time uko nayo. Ni wewe ndio unaitumia vibaya. Utilize your time, fix your time. Mpendwa, hii dunia tajiri na maskini kila mtu alipewa the same 24 hours. Wewe sema tu tajiri alipewa masaa mingi ya kutengeneza utajiri wake, ndio maana amenishinda na utajiri. Yeye ako na 24 hours, wewe uko na Bwana asifiwe sana. Na time ndio utajiri ambao Mungu anapatia kila mtu. Na anapea kila mtu sawa. Hakuna mtu amepea mingi kuliko mwingine. So ni wewe utumie wisdom kujua vile hii time utaiutilize mpaka ilete results. Bwana Yesu asifiwe sana. You can spend hata 5 hours mkipiga story. Na hii story hata ukiangalia haijakujenga, imekubomoa imani yako yote. Kuna story inabomoa imani ya watu. Kuna story unaweza pigiwa ukitoka hapo. Kuna mama fulani alikuwa mtoto wake amepigwa transfer kwa shule, ameitwa kwa shule ya mbali. Akaenda kanisa, alikuwa ananiambia story, akaenda kanisa kwa approach mtumishi wa Mungu.
At least amuulize anaweza fanya aje. Mtumishi naye ndiye akamvunja moyo kabisa, akamwambia, hiyo shule analipa pesa mingi, utaweza kweli? Yaani instead ya kumjenga kiimani, yeye akambomoa imani yake yote. Bwana asifiwe sana. Mimi nakuja unijenge. Kuna watu ukikaa nao mpendwa, mkitoka hapo imani yako yote ile hata ilikuwa imebaki kale katumaini. Mwambia daktari amenipima akaniambia niko na ugonjwa fulani ndio imeanza. Hii ugonjwa inakuanga mbaya, hata ndio iliua sijui anko yangu kule, ndio ilimaliza yule shosho yangu. Sasa hata ukitoka hapo unashindwa, sasa nitakufa hata mimi ama eh? Hiyo ni ugonjwa yenye outbreak sahi na ni hatari. Uzingatie sana vile umeambiwa. Bwana asifiwe sana. Anabomoa imani yako yote kabisa mpaka unabaki hivyo. Kwa sababu Mungu amekuita ukakataa, akanyoosha mkono wake hata hukuona. Na kuwajulisheni maneno yangu. Anasema kwa kuwa nime, anasema mstari wa 25, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Sasa huyu ni Mungu anasema hivyo. Huyu Mungu mwenye anasemanga God is so merciful, Mungu hawezi taka niteseke hii Nairobi. Mungu amenibeba kama mtoto wake. Ati anasema mimi ni mboni ya jicho lake. Yeye huyo huyo Mungu ndiye anasema nitacheka wakati mtafika kuchapwa, kwa sababu na nyinyi mmekataa nikiwaita. Ukitaka kuona kama ni Mungu anakujaribu, Mungu huwa ajaribu Mungu. Ukitaka kujua uko katika majaribu ama ni kupigwa na Mungu, unajua ni vitu viwili tofauti katika maisha ya mwanadamu. Kuna wakati unaweza kosea Mungu akupige, ama kuna wakati unaweza jaribiwa na shetani. Na ku differentiate hizo situation sio rahisi sana, sio rahisi sana. Kitu ambacho kinaonyesha ya kwamba wewe uko katika majaribu, unapata watu wa kukuencourage na kukutia moyo. Mungu huwa anakutumia watu ya kwamba hata kama wana wa Israeli walikaa katika jangwani, walikuwa wanakuwa encouraged, walikuwa na wingu la Mungu liko juu yao, na walikuwa na the pillar of fire at night ambayo ilikuwa inawaongoza hata kama walikuwa jangwani, na Mungu aliwapatia chakula cha muujiza. So hata kama uko katika jangwa, uko katika majaribu, lazima kuwe na divine supply, hata kama sio mingi sana, lakini kuwa at least na kamuujiza kidogo kidogo, unaendelea kufanya nini? Kucope nako. Huwezi lala njaa siku 5 mpendwa, alafu useme ati ni majaribu. Hiyo ni labda unapigwa na Mungu ama ni shetani ama ni kifungo fulani. Unasema ati sasa mimi niko kwa jaribu, niko kwa mtihani. Umelala njaa siku 5, hakuna hata mtu wa kukufariji. Hata Ayubu alitumiwa na Mungu watu wa kumfariji. Wakati unapitia majaribu, lazima Mungu atumie watu wa kustrengthen your faith. Akwambia hata kama uko hivi my sister, hata kama umepoteza kazi, kuna God of second chance. Jitie moyo katika imani, mambo itakuwa sawa. Lakini wewe unagonjeka kwa nyumba wiki 2 mzima, hata hakuna mtu anakuambia sorry kwa simu, hata kwa message. Bwana asifiwe sana. Hata hakuna mtu anakuletea machungwa. Umegonjeka wiki 2. Hii ni kichapo unapata. Kuna vile ulitembea mbaya na Mungu, ni kichapo unapata. Hata hakuna mstari wa Bible unaweza soma hivi usikie na kuencourage, ikwambie be strong in the Lord. Ile unasoma yote inakukemea tu. Inakwambia be holy for the Lord is holy. Na wewe sasa umegonjeka. Kwanza sasa hii ni nini? Bwana asifiwe sana. Ukisoma Bible, ukisikiliza TV, pastor naye amekasirika kwa TV. Anasema washerati mwache usherati. Na sasa wewe ni mgonjwa. Unahitaji Mungu akupatie kama kuna tumaini la kupona. Wewe ni kichapo unapitia. Maana kama ni jaribu, lazima Mungu atume watu wa kukutia nguvu, watu wa kuencourage, wa kukupatia nguvu za kuendelea kuamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio umegonjeka tena mtu anakuibia pesa kwa simu. Bwana asifiwe sana. Unapitia hali ngumu ngumu, yani unatusiwa kwa barabara ovyo ovyo na maisha imekuendea vibaya. Hakuna mtu anataka kuona. Ukisimama mahali unasikia huyu ni mwizi, wewe toka hapo, unataka kuiba nini hapo? Na sasa ndio majaribu imekugonga kama nini. Wewe ni kichapo unapata. Wakati uko katika majaribu, lazima Mungu atume mtu wa kukusaidia, mtu wa kukuencourage, hata kama ataleta msaada ile ulikuwa unataka.
Lakini at least atafanya moyo wako kuwa relieved, uendelee kuwa na strength ya kushinda hiyo majaribu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa unasikia anasema ya kwamba ati mimi nitacheka siku ya msiba wenu. Ati wakati uko na msiba, ati Mungu anafurahi anacheka kwa sababu wewe ulikataa kusikia akikuita. Wakati unafutwa kazi, unaenda kupiga magoti, unaanza kulilia Mungu na yeye anaanza kucheka. Bwana asifiwe sana. Wewe unaona hiyo picture iko aje? Juu yeye alikuita kwa maombi ukakataa, kuita kusoma neno ukakataa. Bwana asifiwe sana. Wakati ndoa imevunjika, ukienda Mungu ati sasa upige magoti mbele ya Mungu, anaanza kukuchekelea. Wakati wa msiba wenu. I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear comes. Wakati ile kitu unaogopa kabisa ikikuja, ukianza kuexpress your fear, Mungu atakuenjoy, atacheka. Ni kama mtu anakuchuna alafu anakusikia unasikia aje? Anakuchekelea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alifanya nini? Alikunyoshea mkono wake, you didn't respond. Alikuita ukakataa. Anasema hofu yenu ifikapo kama tufani na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapo wafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Bwana asifiwe sana. Wakati mashida zimejaa, wakati changamoto zimejaa, ndio utaita Mungu hata hataitika. Ushaisikia mtu akisema mimi ni hata nimeomba ni kama mbingu zilifunga kwa sababu yangu. Mimi niliomba mpaka huyu mtu amekata tamaa. Ati mtaniita na mimi hata sitaitika. Bwana asifiwe sana. Sasa instead ya kuita Mungu katika hiyo situation, mzuri uanze kurepent dhambi zako na kuzikiri na kuita msamaha na huruma za Bwana na damu ya Yesu. Sasa hapo kuna kuanga na steps. Ndio Mungu aingilie sasa katika hiyo hali yako. Kuna kazi nyingi ambayo unapaswa kufanya. Mpaka waambie Mungu, ninatubu kwa sababu uliniita nikakataa kufanya nini? Kuitika. Ulinitafuta lakini nilikuwa na shughuli mingi sana. Nikajifanya niko na shughuli mingi, sikuwa na nafasi. Praise the name of the living God. Then shall they call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. Ndio wakati utakuwa unaamka mapema utafuta Mungu mpaka usiku, hata unaomba maombi imekauka kama nini, unaomba maombi hata haina breakthrough, kwa sababu hata wewe mwenyewe kwa maana hiyo kauka inaonyesha Mungu hayuko around. Wakati yeye alikuwa around, ulikuwa unamlenga. Bwana asifiwe sana. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Kwa maana walichukia maarifa na hawakuchagua kumwogopa ama kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. They will none of my counsel. They will not, none of my counsel. They despised all my reproof. Walichukia kukemewa, hawakukubali mashauri yangu, hawakuyadharau maonyo yangu yote, wakayadharau maonyo yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. It's a high time the Lord is calling back his church. Mungu analiita kanisa lake mpendwa. Where are you now? We uko katika situation gani? Are you in good relationship with God? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko katika njia mzuri na Bwana? Uko katika ushirika mzuri na Bwana? Uko na kitu chochote ambacho kinaashiria ya kwamba uko na ushirika na Roho Mtakatifu? Uko na kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba masikio yako ya kiroho yamefunguka? Hata Mungu akikuongelesha kitu unaweza sikia. Watu wengi sana wameongeleshwa na Mungu, wakasikia Roho Mtakatifu akawa instruct vitu, lakini wakajifanya hawasikii. Unaweza kuwa na mtu mmetembea, unasikia patia huyu mtu hiyo pesa uko nayo kwa mfuko, unasema labda hiyo sio Mungu mwenye anasema. Shetani anaweza kupatia, anaweza kuambia upatie mtu pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa umelala usikie kesho uanze fasting, useme labda huyo sio Mungu ananiambia. Shetani anaweza kuambia ufast.
Unaweza kuwa umekaa na Bible uimizike, wacha nisome mstari mmoja. Nasema nimechoka sana. Kusoma Bible ni kazi gani? Nasema umechoka. Na Wakristo wengi ukitaka walale, piritoni yao iko kwa neno la Mungu. Ukitaka alale, wewe mwambie asome neno. Akisoma tu mistari miwili tu hivi, naanza kulala. Lakini mwambie ingia Facebook, anakeja mpaka saa 8 ya usiku akiscroll hivi, hakuna usingizi. Hizo ni strategy zenye shetani anatumia kusukuma watu mbali na Mungu. Na wengine the spirit ina resist the word of God. Kuna watu wako na spirit of resistance, hata akikutana na neno la Mungu linahubiriwa anapita haraka, ni kama hakuwa analiona. Lakini akikutana na sarakasi za siasa za Kasongo, hapo ndiye anakaa anajitega mzuri, anasikia. Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy on us. Nataka usimame kwa miguu yako, uambie Bwana,